Rais Mwinyi. Karibu.
Kwanza niseme kwamba Rais Mwinyi ni kiongozi mwenye maono, mwenye maono makubwa sana. Si rahisi kupata kiongozi wa aina ya Mwinyi. Kwanza, kama unavyojua, nimesema tena na tena kwamba kuna viongozi wenye wahai. Ana maono lakini pia ana wahai kwa maana ya ufunuo. Hebu angalia Rais Mwinyi ambavyo alikuwa rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka kwa Mwalimu Nyerere. Lakini alipokuwa rais, jambo linalonishangaza sana, alimteua ndugu yangu mtani wangu Jakaya Mrisho Kikwete. Alikuwa katibu wa Chama cha Mapinduzi, si ni Masasi somewhere kule. Akamchukua akamteua akampa ubunge, baadaye akawa naibu waziri. Jakaya akawa naibu waziri, akawa naibu waziri wa fedha, akawa waziri kamili, akawa waziri wa moja ya nchi za nje, baadaye akawa rais. Kwa hiyo unaweza kuona sio kila mtu anaweza akampiki mtu na akaishia kuwa kiongozi mkubwa. Kwa kwanza tunachoona mzee huyu alikuwa na jicho la kuona mbali. He was a visionary leader. Lakini pia unaweza kuona mzee Mwinyi amemchukua mtani wangu Jakaya Mrisho Kikwete akiwa katibu wa chama Masasi, lakini akamleta mpaka akaja kuwa rais. Lakini pia Rais Jakaya na yeye kwa macho hayo hayo naye akamchagua Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa waziri wa ofisi ya makamu wa rais mazingira. Leo ndio rais mzuri tuliye naye. Kwa hiyo unaweza kuona urais mzuri Dr. Samia Suluhu Hassan, rais mzuri tuliye naye, vision imeanzia kwa Mwinyi. Kwa unaweza kuona hiyo chain ya mzee Mwinyi na jicho lake la wahai na lenye maono ya kuona mbali, hapo tumepoteza.